Je, unahitaji huduma safi ya chakula na malazi uwapo mjini Tunduma? Nyati Village Inn na Nyati Grand Hotel ndiyo suluhisho la mahitaji yako. Ni hoteli safi na murwa kwa huduma za chakula na malazi pamoja na vinywaji vya kila aina. Ina ukumbi wenye nafasi ya kutosha kwa shughuli za harusi na mikutano. Ipo Tunduma mjini, mpakani mwa Tanzania na Zambia, mkabala na barabara kuu ya kuelekea Sumbawanga upande wa kushoto. Pia tunayo hoteli pacha ya Grand Hotel iliyopo Sogea, stendi ya Maroli mjini Tunduma. Ukiwa mjini Tunduma hauna haja ya kuhangaika kupata huduma za malazi na chakula. Tupigie kwa namba 0756712000 au kwa barua pepe adenyusufkionde@yahoo.com.
Siku moja nilikuwa nimekwenda kumsalimia Mangula nyumbani kwake. Tukawa tunaongea, nikamwambia neno moja. Mimi nafurahi sana Mangula, kama bungeni wangekwenda walala hoi wengi ambao wako mashambani, sio matajiri, wana shughuli za utajiri, wanabeba mahela, wakishachukua tu wakitununua basi. Bungeni watu ambao wangetakiwa waende watu ambao ni wadogo, ambao wanajua shida za huku. Sasa hivi ukiangalia asilimia kubwa ni matajiri, watu wenye madigrii mengi ndio wamekaa pale, lakini watu walala hoi ambao wanajua kabisa kwenye ulala hoi hayuko bungeni. Hata kama anataka atapitaje? Mapesa ya menini? Nilimwambia mimi Mangula, mnapowakata wakubwa tunafurahi. Walitaka kuharibu Chama cha Mapinduzi. Walitaka kuharibu kwa sababu gani? Walikuwa sisi tulikuwa tunapitisha watu wenye pesa. Wenzetu wanachukua watu kutoka kwenye vijiweni tu anakuwa mbunge. Kwa hiyo wakasema hiki chama cha matajiri. Lakini leo Magufuli amekikaa vizuri. Na hakika majina atakuja wabunge, kila mmoja atafurahi. Matajiri waje wakafanye biashara zao bwana. Hey, yani nini kukimbilia kimbilia bungeni? Matajiri nataka kuambia kule wanakwenda kwa ajili ya kutetea biashara zao, sio kutetea walala hoi. Yuko wapi? Nani mbunge ambaye ni tajiri ameingia kwenye mashamba kukaa na wananchi huko? Aniambie sehemu gani amekuta kama hii barabara. Umeiona hii barabara? Barabara hii tulikubaliana kila kilomita moja kila mwaka tupate kilomita moja. Hamna. Juzi nimeanza kutengeneza mimi pale. Ulipotengeneza juzi na kuweka wafanyakazi wangu wa kutengeneza barabara. Sasa kweli kama ingekuwa hao matajiri si tungekuwa tungenufaika. Kwa kweli mimi naomba serikali, namuomba mwenyekiti wa taifa, hawa matajiri bwana awaambie ukweli, wafanye shughuli zao. Awape watu ambao watafika huku, tutakaa nao huku, wataangalia mashamba yetu, wataangalia nini. Hatubagui, sio hatubagui, lakini vitu vingine lazima tueleze ukweli.